Yu habari gani mwanamichezo, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Sport Maxalapencil. E bana, mimi ni mchoraji lakini pia ni mchambuzi pia wa sports. So kama mchoraji leo nimeona nije na hichi hapa kitu ambacho kinahusiana na jezi hizi mbili kati ya jezi ya Simba na jezi ya Yanga. Kwa mfano jana kulikuwa kuna uzinduzi mkubwa sana wa jezi za Simba na zile fununu fununu zilizokuwa zinasemekana kwamba jezi zimerink na zile jezi ndo zenyewe bana zimetolewa pale na jezi zao zitakuwa zinaskaniwa pamoja na QR code kama ni original. Sasa kwa mimi ambaye ni artist bana, naona kama Simba bado wana matatizo yale yale, too much, too much thing is harmful. Yani naona logo nyingi sana zimekaa sana kwenye jezi. Kwa mfano tukiangalia kuna Mokola, mara kuna jina la mdhamini Jayrutty, yani hizo zote ni unnecessary thing. Kama tumeshamjua mtu anayetengeneza jezi, ya nini kuweka jina lake kwenye jezi ile pale? Ni kuleta popularity kwenye timu ya watu, umeona. Kwa hiyo mimi nachoona hayo ni makosa, lakini pia sijaona ubunifu wowote zaidi tu ya kuweka njonjo njonjo. Nikikompea kwenye jezi ya Yanga, mimi sio mshindani wa Yanga, lakini nikikompea kwa Yanga naona Yanga wana jezi ambazo ni tofauti tofauti, yani wamejaribu kurudi katika rangi yao ya zamani, lakini pia wameonyesha ubunifu katika jezi tofauti. Kwa unaweza ukaipenda jezi hii hapa, lakini jezi inayofuatia pia ina muonekano mwingine, jezi inayofuatia pia ina muonekano mwingine, lakini Simba jezi ziko vile vile. Kwa jezi ambayo nilikuwa nasema inaweza ikaleta upinzani sana kwenye jezi ya Yanga, ni ile jezi ya mazoezi ile waliokuwa wanaipromote bana. Hiyo jezi ilikuwa ni very competent sana, ilikuwa ni very simple and clear na ilikuwa haina mbwembwe nyingi, yani ni kitu fulani ambacho kiko smart, hakina mambo mengi. Sasa compared to this logo to kwa hii hapa jezi, naiona hii hapa jezi na mambo mengi sana, ina Simba, ina Mokola, ina Jayrutty, ina logo nyingine kwao, yani ni jezi ambayo inakuwa ina too much thing, haimpi mtu focus, haimpi mtu focal point kwenye kitu ambacho anachotakiwa kukiangalia. Kwa mfano kama Yanga tunaangalia, unaangalia focal point, yani kwamba ukiangalia kuna kalogo pale, kuna kale kamstari, alafu na jina tu la mdhamini basi, yani hakuna hayo mambo mengi. Yani kwa mimi artist, yani ukiweka mambo mengi sana kwenye picha, yani inamfanya mtu lose concentration ya kile main theme, kile kitu anachotakiwa kukiona. Kwa kuwa tunapotambulisha jezi tunaangalia ni kitu gani ambacho kile jezi tunachotaka i present. Kwa hiyo hayo ni maoni yangu. Sasa sijui maoni yako ni yapi kati ya jezi ya Simba vs jezi ya Yanga, lakini mimi kwangu mimi naipa credit. Lakini pia usisahau pia tunafanya uchambuzi mbalimbali na kutoa odds nzuri. Kwa mfano kama umefuatilia mechi za jana, jana tulisema tulimpa Liverpool mwishoni, lakini pia tukawapa odds ya fulani ya shinde, lakini pia kwa Man City pia tulichambua vizuri. Kwa mtu ambaye alipitia video zetu nadhani aliondoka na kitita chake, lakini pia tutakuwa tunachambua tena mikeka mingine. Kwa tunapenda sana kukukaribisha kwenye chaneli yetu pendwa ya sports pamoja na uchoraji.